Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Moja jambo geni ambalo nimelisikia hapa ambalo sitaki Watanzania walijue lakini walipuuze ni mojawapo ya washiriki wa kutoka vyama vya upinzani wamesema kwamba kunyima kuonesha uwezo walionao wanawake ni jambo la kiutamaduni. Mimi nasema hili halikubaliki na sio kweli, kwa sababu utamaduni wetu tangu mwanzo umejengwa katika msingi ambao sote tunapata maarifa yetu kutoka kwa wanawake. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba tangu mwanzo wanawake waliweza, wameweza, wanaweza na wataendelea kuweza. Kitu ambacho sisi tuliwashirikisha umma wa mkutano hapa leo ilikuwa ni kwamba Chama cha Mapinduzi kwanza kimeshafanikiwa sana katika kutimiza lile tunasema elekezo la msingi ambalo tumekubaliana tangu mwanzo kwamba katika nyanja zote za uongozi wa kiutendaji na uongozi wa kisiasa lazima tufikie asilimia 30. Mpaka tunapozungumza sasa hivi asilimia hii 30 imefikiwa, lakini chama kikaona haitoshi asilimia 30. Tayari tumeshaweka elekezo jipya ambalo linaongozwa na imani ya chama chetu, binadamu wote ni sawa. Kwa katika ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015-2020 katika fungu la 167 na 168 tumeeleza dhamira yetu ya kufikia uwakilishi kati ya wanawake na wanaume katika nyanja za uongozi wa 50 kwa 50. Jambo hili limekuja kwa sababu moja ya utashi wa kisiasa, lakini pia dhamira njema alionayo ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo rai yangu mimi ni kwamba jamii lazima ifahamu wanawake wanaweza, wameweza na wataendelea kuweza, lakini pia tumeshadhihirishiwa kwa uhalisia wa kazi nzuri ambayo tayari wanawake ambao wamepewa nafasi wameifanya, kwamba kila ambapo utamweka mwanamke katika nafasi ya kimkakati utaona matokeo makubwa na mazuri sana. Na mfano ni mzuri tu, tunaye msaidizi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaye waziri wa afya mwanamke, dada yetu Ummy Mwalimu. Tunaye waziri wa elimu mwanamke Profesa Ndalichako. Tunaye waziri anayehusika na ofisi yote ya waziri mkuu. Huyu ndiye anayehusika na masuala ya utekelezaji wa shughuli zote za kiserikali, masuala ya bunge, masuala ya vijana, masuala ya ajira, masuala ya watu wenye ulemavu. Kimsingi ndio ameshika asilimia zaidi ya 67 ya Watanzania wote. Ni mwanamke, ndugu yetu Jenista Mhagama. Naendelea kusema kila unapomweka mwanamke unapata tija maradufu, na huo ndio msimamo wa Chama cha Mapinduzi.
Labda kwa
Ya ilani ni 50 kwa 50. Kwa hiyo tumetoka kwenye 30 ambayo tayari tumeshaifikia na sasa tunapiga hatua kubwa zaidi kwenda kwenye 50 kwa 50, na ndiyo dhamira njema kama ambavyo imeelekezwa na katiba, mwelekeo wa sera pamoja na ilani yetu ya uchaguzi. Kwa hiyo niseme tu mwaka huu kwetu imekuwa mambo ni mengi na muda ni mchache, unajua. Kwa sio tu SADC kwa maana ya jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika ambapo ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amepewa heshima kubwa kwa niaba ya nchi yetu kuwa mwenyekiti wa SADC kwa mwaka 2019 2020, lakini anakuwa mwenyekiti wa kwanza ambaye anatoa mpango mahususi wa kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi na kijamii katika nchi za kusini mwa Afrika. Lakini anakuwa mwenyekiti wa kwanza anaingia katika historia kwa kuweza kuwashawishi wakuu wengine wa nchi na serikali kukubali lugha ya Kiswahili kuwa mojawapo ya lugha za kazi za jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika. Lakini pia anakuwa mwenyekiti wa kwanza ambaye amekuja na msukumo mkubwa wa kuleta jumuiya hii pamoja, kuweka msukumo mkubwa wa viwanda na kufanya biashara miongoni mwetu wenyewe na kuondoa vikwazo vya ndani ambavyo mara nyingi huwa vinachelewesha maendeleo miongoni mwa nchi wanachama wa jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika.
Ukiwa kama katibu, nini ushauri wako?
Hoja yangu mimi sio kujiingiza kwenye siasa, kwa sababu kusema kujiingiza kwenye siasa ni jambo dogo sana.
Kwanza hakuna kitu kinaitwa siasa, unajua, na watu wanachanganya sana. Wito wangu mimi kwa wasichana wote, moja, lazima wawe viongozi. Sasa uongozi una namna mbili: uwe kiongozi katika ngazi yako mwenyewe, as an individual person, lakini pia waendelee kutarajia uongozi katika dhamana ya madaraka. Kwa hiyo inapotokea fursa wasirudi nyuma. Na katika uongozi katika dhamana ya madaraka nao una nafasi kama mbili. Kuna uongozi wa kisiasa, lakini kuna uongozi wa kiutendaji. Ningesema moja, wasiache kuifuatilia fursa kile inapotokea. Lakini rai yangu kubwa zaidi ni kwa viongozi wenzangu wa chama na serikali kuendelea kuamini zaidi kama ambavyo tayari tumekwisha kufanya wanawake katika nafasi za uongozi. Na sisi kama chama tayari tumeshaanza. Tutakuwa na shughuli kubwa inawahusu wasichana katika mkoa wa Dar es Salaam na baadaye itakwenda kwenye mikoa mingine, ambapo tutajengeana stadi za uongozi ikiwa ni sehemu ya mkakati wetu wa kuongeza wanawake wenye maarifa ya uongozi wengi zaidi kwenye chama, na ukizingatia kwamba ni chama chetu wananchi wanakipenda zaidi. Kwa hiyo katika miaka inayokuja, ili tuone ongezeko la haraka zaidi la wasichana na wanawake katika nafasi za uongozi wa chama na taifa letu la Tanzania. Sasa anaweza akawa na ushindani katika jamii, na lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba kwenye kila eneo la kimkakati tunafanya uamuzi mahususi, lakini kubwa kuliko ukiachia mambo ya kiuchumi, elimu, afya, chama chenyewe kimefanya uamuzi kati ya mwaka 2015 mpaka 2020 na kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi wa rais wa bunge, wawakilishi na madiwani 2020. Lengo letu ni kufikia 50 kwa 50. Tu tumeruka ndani ya muda mfupi na kulifikia lengo hili. Lengo letu lilikuwa tungeanza 2015, lakini 2015 ndio ilani ilikuwa inaanza. Kwa hiyo 2020 mpango wetu ni 50 kwa 50 kama ambavyo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwenye fungu la 167 na 168 inaeleza. Tuko very serious kuhusu nafasi ya mwanamke kwenye kutoa uongozi katika maeneo yote ya kimkakati katika nchi yetu.
Sawa, kwa namna ambavyo chama chenu kinawapika wanawake kwenye kushika hatamu za uongozi, unadhani mwaka gani sasa CCM itatoa mgombea urais mwanamke?
Sasa swala la ugombea urais mwanamke au mwanaume kwenye chama chetu binadamu wote ni sawa. Kwa ile dhana ya 50 kwa 50 ipo. Tunachofanya sasa ni kuhakikisha ya kwamba wanawake na wanaume wanajengewa uwezo na kuwezeshwa wote wawili ili wawe katika nafasi ambayo chama kinaweza tukawatumia makundi yote haya mawili kama bidhaa nzuri ya kupeleka kwa umma wa Tanzania, iwe ugombea urais, umakamu wa rais, nafasi za ubunge, uwakilishi, udiwani na kwa maana. Ndio maana mwaka huu tunamalizia ujenzi wa chuo kikuu cha chama ambacho lengo lake ni kuendelea kuinua, kuelevate nafasi ya ujinsia na kwa umahususi nafasi ya mwanamke katika kuleta maendeleo ya haraka kwenye nchi yetu. Kwa kwetu sisi wanawake sio wanatakiwa kuwezeshwa, wanawake wanaweza, ni desturi yao. Hata chama chetu kimebebwa na wanawake.
Asante.
Sawa. Boom, asante sana.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660.
Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.